Sisi tumeanza kuingia ndani, tukaanza kutoa haya madaftari, vitanda, godoro. Wanafunzi wakawa wanapiga kelele, tunaomba msaada, tunaomba msaada. Umeona? Sisi wenyewe tunaingia, tukaanza kutoa msaada wenyewe, wengine wanakimbia. Kuna mmoja ambaye tumemuokoa ambaye alikuwa kwenye moto.
Nikaona moto, nikapanda juu ya bati na kuzima.
Umeona?
Ndio, kaokoa mwanafunzi mmoja.
Ni sehemu ya mashuhuda wakisimulia tukio la ajali ya moto ulioteketeza bweni la shule ya wasichana ya kidato cha tano na cha sita ya Omumwani iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera.
Jina la kwanza naitwa Derrick Rwegasira Yusto, mwenyeji wa karibu na hapa shule ya sekondari ya Umwani. Umeona? Ni mwenyeji wa karibu ya hapa. Huu moto ulivyoanza kuwaka hakuwepo mtu yeyote. Umeona? Sisi wenyewe tulivyofika hapa, mimi nikiwa hapa natokea upande wa chini, nimeanza na wenzangu wakiwepo wawili, na ambayo nimeanza na huyo. Umeona? Natokea kule chini. Tunapiga kelele watu watusaidie. Sisi tumeanza kuingia ndani, tukaanza kutoa haya madaftari, vitanda, godoro. Wanafunzi wakawa wanapiga kelele, tunaomba msaada, tunaomba msaada. Umeona? Sisi wenyewe tunaingia, tukaanza kutoa msaada wenyewe, wengine wanakimbia. Kuna mmoja ambaye tumemuokoa ambaye alikuwa kwenye moto. Tukatoka hapo, tukaanza kubomoa darasa jingine, kutoa madaftari. Umeona? Manini hayo, masheti manini hayo, mavitanda, umeona? Ndoo za maji, kila kitu, umeona? Hata mchanga wote tunaanza kubeba hapa baadaye, tunaanza kuokoa huko juu. Umeona?
Kwa majina naitwa Feki Bernard. Nilikuwa natoka huko chini, nikaona moto, nikapanda juu ya bati na kuzima.
Umeona?
Ndio, kaokoa mwanafunzi mmoja. Basi.
Kwa majina naitwa Deodatus Benson, natokea hapa hapa Bukoba, nafanya kazi ya gereji. Muda tukio inatokea nilikuwa nyumbani, nikasikia wanafunzi wanapiga kelele, nikaja hapa nikakuta moto umetokea. Tulikuwa vijana watano, tukaja hapa tukaanza kuzima moto, tunatoa vitanda, magodoro, manguo ya wanafunzi tukawa tumetoa, ila kwa bahati mbaya zima moto ikawa imechelewa kufika, tukawa tunajiongeza, tunakata udongo tunaendelea kumwaga pale. Kwa hiyo baadaye ndo nani zetu zikawa zimeisha hapo, nani ikawa inakuja zima moto ikawa inaendelea na kazi yake. Wakati tumekuja hapa alikuwemo mmoja tu ndani ndio tumeokoa, wengine wote walikuwa washatoka. Si kazi tumetoa huyo mmoja, tukaendelea kutoa vitu ndani.
Kwa majina naitwa Anodi Michael, mkazi wa hapa hapa Umwani. Wakati nipo nyumbani nilipigiwa simu na jamaa wangu anauliza kuna moto umewaka huko. Nikamwambia sijui, labda nifike niangalie. Kufika hapa nakuta moto umeanza kulipuka hapa hivi mazingira. Nikachukua kitanda hapo na washikaji kama wawili, nikachukua kandoo nikapanda pale juu nikaanza kuuzima. Changamoto tulizozipitia, moshi, moto vya kupandia pale juu, yani mambo mengi sana brother.
Pandisha mchanga.
Kupandisha mchanga, nipe, sijui fanya hivi na hivi, kaa vizuri utaanguka, mambo kama hayo.